Habari, kwa majina naitwa Daniel Mngoma Dcom. Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Tana Play Music Platform. Kampuni hii iko nchini Tanzania, ni kampuni ya kizalendo, kampuni ambayo inahusika na masuala mbalimbali ya kijamii, utengenezaji wa maudhui ya televisheni na redio, lakini vile vile pia tunahusika na masuala mazima ya muziki. Mbali na hapo, tunahusika na masuala mazima ya elimu kwa jamii. Tana Play tumekuwa tukishiriki katika mambo mbalimbali katika jamii, ikiwa ni pamoja na kuiwezesha jamii ambayo imetuzunguka kutambua vipaji, vipawa ama talanta ambayo wanayo. Ziko familia zina vipaji ndani yao. Kuna familia ambazo ndani kuna watoto wenye vipaji, na hapa tunalenga watoto wa kuanzia miaka 2 mpaka miaka 15. Mzazi ana mtoto mwenye kipaji, lakini mzazi kutokana na hali ngumu ya maisha anashindwa kukiendeleza kipaji cha mtoto wake, au anashindwa hata kumpa elimu iliyo bora ili kile kipaji chake kiweze kufanya vizuri. Sisi kama Tana Play tumelitambua hilo na tumeamua kuingia ndani ya jamii, na hivi punde tutatangaza fursa hii, kuviweka vipawa hivi mbele, kuvionyesha kwenye jamii, na sisi kama Tana Play tutavisimamia na kuhakikisha kwamba vinakuwa ni vipawa vya matumaini, hope talent, vipaji vya matumaini, kwamba vipaji hivi vitakuja kuwasaidia wao wenyewe, vitakuja kusaidia familia zao, lakini vile vile pia vitakuja vipawa hivi kusaidia taifa, kwa sababu muziki pia unaingizia taifa mapato na faida. Biashara ya muziki ni kubwa sana Tanzania kwa miaka ya hivi sasa. Biashara ya muziki ni kubwa duniani. Biashara ya muziki ni moja kati ya biashara ambazo kila wakati zimezidi kuwa bora na kila wakati kumekuwa na ubunifu tofauti tofauti ambao unasababisha muziki uzidi kuwa bora. Sisi tumekuja kibiashara. Muziki umekuwa biashara wa aina zozote, muziki wa kawaida au muziki wa secular, lakini vile vile pia hata muziki wa gospel. Ni wapi mwanamuziki ambaye anaimba gospel atasimama aseme muziki umenipa faida? Na tusiishie kuona tu wanamuziki wa muziki wa dunia au muziki wa secular. Nimesema muziki wa kidunia kwa sababu ndio hasa umekuwa maarufu hivyo, lakini vipi ambavyo tutaufanya muziki wa gospel uwe muziki wa faida? Tumeona waimbaji wetu wakiwa wanaimba, lakini mara chache sana unaweza kusema wamefaidika na muziki wanaofanya. Sasa sisi kama Tana Play tumeona hicho kipengele, tumeona hiyo point kwamba muziki tumeufanya huduma, tumeufanya kuwa huduma, ndio kusaidia, kuhudumia, kuhubiri, kufanya uinjilishaji kwa njia ya muziki, lakini ni wapi ambapo mwanamuziki huyu sasa atautegemea muziki uwe sehemu ya maisha yake moja kwa moja? Sisi tutaangalia wapi pa kugusa na tumeshapaona. Kwa hiyo ni kiasi cha kutekeleza, na ndio kitu ambacho tunakifanya kwa sasa hivi. Tunapovigundua vipaji katika familia zetu, katika jamii zetu, lazima tuzisupport. Hapa nazungumzia katika upande wa muziki, sio kuimba tu muziki wa gospel ndio tuseme kwamba huu ndio muziki bora, bora mtoto wangu aimbe huko, awe maarufu huko, au kuimba hata kaswida na sheets na vitu kama hivyo ndio useme kwamba yuko kwenye mikono salama. Hapana, kuna wengine wanaimba muziki wa gospel wanafanikiwa, wanaimba mziki wa kaswida hizo na sheets na wanafanikiwa. Lakini kuna wengine wanaimba hata secular inspirational songs, wanafanikiwa pia. Tunapogundua vipaji kwenye familia zetu ama katika jamii, ni lazima tuvisaidie hivyo vipaji viweze kwenda. Inawezekana ni watoto, inawezekana ni ndugu zetu, kaka zetu, wadogo zetu, lakini tunapopiga vita vipaji hasa vya muziki, nazungumzia muziki kwa sababu hapa ni sehemu ambayo mimi nimeifahamu vizuri zaidi na nimeiishi. Mimi nimewahi kuimba, sio mzuri sana, lakini nimejaribu kuimba wakati fulani, na mpaka nilipokuja kujipata, kujiona kwamba okay, mimi kumbe sitakiwi tu kuimba, au nadhani niliingia kwenye upande wa uimbaji ili niweze kujua nini kinahitajika, niweze kuelewa mahitaji ya muziki. Lakini mimi kwa upande wangu ni mtu wa kusupport muziki. Na ndio maana tuna hii Tana Play Music Platform. Mfano, mimi kwenye familia yetu kumekuwa na waimbaji wengi wengi ambao wameimba kanisani tu na hivyo wakaenda kwa namna hiyo, wako tu makanisani huko wanaendelea kuimba kwenye makanisa. Lakini mdogo wangu mimi mmoja amekuwa mwimbaji mzuri sana, na wakati anaanza kuimba hakuna mtu ambaye alikuwa anamuelewa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kwamba inawezekana atafika sehemu fulani, inawezekana labda akaja akawa mtu fulani kwenye jamii. Walikuwa wanampiga vita kwa sababu alianza kuimba secular. Kumbuka sisi tumetoka kwenye familia ya Kikristo, yani sio familia ya Kikristo, familia ya kilokole. Alafu unakuja unaimba secular, huwezi kueleweka. Na alianza kuonesha kipaji kile akiwa shule sekondari. Sasa ndo alianza kuingia studio na kufanya hivi na hivyo. Akipewa pocket money yeye anaenda na record muziki. Akipewa pesa, akipewa ada, bahati mbaya tu ikipita kwenye mikono yake, hiyo ni studio inakwenda. Sasa alienda hivyo, alienda hivyo, baadaye alikuja kunishirikisha nyimbo zake. Mimi nilimuelewa sana sana, na nikawa namtia moyo kwamba unaweza, unaweza, unaweza. Wakati huo sikuwa na studio, sikuwa na chochote ambacho ningeweza kumsupport, lakini nilikuwa redioni, nikawa nachukua nyimbo zake nazipeleka kwenye maredio ya secular, wanazicheza, anafahamika na nini. So sasa hivi amejitambua, amekuja ameimba gospel na ni mwimbaji mzuri sana wa gospel, na aonesha umuhimu wa kusupport vipawa ambavyo tunaviona ndani ya familia. Huwezi kujua huyu ambaye unamsupport leo labda alitakiwa kuwa hivyo ili aje kuwa tumaini la familia, hope, talent, ili kuweza kusaidia hivi vipawa vidogo ambavyo tunaviona chini, kuanzia kwa watoto wetu, viweze kuja kuwa vya faida baadaye. Naomba niseme hivi, hapa kuna vitu viwili ambavyo vyote ni taasisi. Taasisi ya kwanza ni biashara, taasisi ya pili ni ndoa. Tunapozungumzia biashara, haya ni maono. Tunapozungumzia ndoa, hii ni mipango, mipango ya maisha. Turudi kwenye biashara au maono. Unapozungumzia neno biashara, unazungumzia vitu visivyopungua vitatu, kwa maana ya pesa, elimu na bidhaa. Pesa, elimu na bidhaa. Unapotaka kuanzisha biashara yoyote ile, lazima kwanza uwe na elimu, ujuzi, maarifa ya hiyo biashara. Lazima uwe na bidhaa, uijue ni bidhaa gani unataka kuifanya, kuiuza.
Bidhaa gani unataka kuiuza. Lakini pia unatakiwa kujua ni pesa kiasi gani au mtaji kiasi gani unatakiwa kwenye hiyo biashara. Huwezi kuanzisha biashara kama hujui unataka kuanzisha biashara aina gani. Lazima ujue, uwe na uelewa wa aina ya biashara unayotaka kuifanya. Lakini vile vile lazima uijue bidhaa unayotaka kuiuza. Huwezi kuingia tu sokoni kununua tu bidhaa, unasema mimi nifanya biashara. Ukifika umenunua kanda mbili, umenunua machungwa, umenunua maparachichi, unasema mimi nifanya biashara, kwa unafanya biashara mbalimbali. No, choose one. Fanya biashara ambayo unaifahamu, biashara ambayo unajua hii biashara au hii bidhaa sasa ni bidhaa gani nataka kwenda kuiuza. So fedha, mtaji, hiki nacho ni kitu muhimu ambacho unatakiwa kujua. Unaweza kuwa mzuri sana kwenye biashara yako, unaweza kuwa bora sana katika kutambua bidhaa ya kuuza, unaweza kuwa na mtaji mzuri sana ambao una uwezo wa kuzungusha biashara yako. Unapoendelea kuzungusha, unakuwa mkubwa, unakuwa tajiri, unakuwa na mali, unakuwa na kila uwezo wa kufanya chochote kulingana na faida unaipata kupitia kwenye biashara yako. Lakini kwa nini ulipooa tu biashara yako ikafa? Kwa nini ulipooa tu biashara yako ikakua, ikawa nzuri? Huu ni ushauri wangu mimi. Paulo kwenye Biblia alisema, huyu ni mimi ndio ninayesema, sio Bwana. Maana kuna kauli ya Bwana na kauli yangu. Huyu ni mimi. Sema hivi, kabla haujajua maono yako, kabla haujajua nini umeitwa ili ukifanye, kabla haujaijua assignment yako duniani, usioe. Usioe kabla haujajua maono yako, kama haujajua assignment yako duniani, kabla haujajua wewe umeitwa ili ufanye nini, usioe. Kwa nini? Mke ni msaidizi. Mke ni msaidizi. Sasa anakuja kukusaidia nini wakati wewe mwenyewe hauna visions, hauna kitu cha kusaidiwa, hauna biashara, mke wako hajakusaidia, hauna chochote my friend. Tengeneza maono yako, njoo uyatambulishe kwa mwanamke ambaye unataka kumuoa. Biashara nyingi zimekuwa zikifa baada ya ndoa kwa sababu wanaume tumekuwa tukioa wanawake ambao sio wasaidizi, hawajui maono yetu, hawaendani na maono yetu, so biashara zinakufa. Ndio maana mtu anaweza kuoa baada ya mwaka amefilisika, kwa sababu inawezekana ni mfanyabiashara wa nguo, akawa anaenda kuchukua nguo China, amemwacha mwanamke dukani, mwanamke yeye anavaa na mashoga zake, yeye duka hilo hilo ndo anapoenda kuchukulia nguo za kuendea kwenye harusi, hizo hizo ndo za kitchen party, hizo hizo ndio zile za vingoma vya mtaani. Umeleta vijora dukani, unafanya biashara ya vijora, mke wako ndio mvaaji namba moja wa vijora vyako. Unakuta kwa wiki mwanamke amebadili vijora, anagawa vijora kwa wenzake huko barabarani, anaua mtaji. Hawezi kusimamia, sio msimamiaji mzuri wa maono yako. So kitu unachotakiwa kukifanya, introduce your vision. Introduce your vision to a woman who fits in your visions. Ikitokea umeoa mwanamke ambaye hayuko kwenye maono yako, ni rahisi biashara kufa. Mtu ambaye unamuona biashara zake zinazidi kukua baada ya kuoa ni yule aliyefanya research ya aina ya mwanamke anayemtaka. Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye, atakupa wa kufanana naye. Ni nani wa kufanana naye? Ni yule ambaye anafanana na wewe kwenye mawazo ya maono.
Nikisikia kauli inayoanza kwa kusema unamshaurije kijana ambaye ni muoga wa kuanzisha biashara au anahofia kuanzisha biashara, mimi moja kwa moja naweza kumwambia kwamba asifanye biashara, atafute kitu kingine cha kufanya, atafute jambo lingine la kufanya limsaidie kwenye maisha na sio biashara. Biashara ni kitu ambacho kama nilivyosema mwanzoni kinahitaji elimu, kinahitaji fedha, kinahitaji pia ujuzi wa bidhaa, lakini na muda pia. Biashara ni kuaminiana. Unamwamini mtu kwa kumpa pesa ili akuletee bidhaa, na inawezekana hata huyo mtu humjui na unategemea akuletee bidhaa. Biashara ni for risk takers, ni watu wanaochukua wanaohatarisha uchumi wao. Wafanya biashara wote ni watu wenye kuhatarisha uchumi wao. Hawaogopi kuhusiana na kuanzisha biashara mpya, hawaogopi juu ya kuwekeza pesa nyingi kwa ajili ya biashara. Wanaingia miguu yote, hawaingii kwa hofu, wanaingia kwa sababu wanaamini kwamba wanafanya. Sasa kama wewe ni kijana unataka kufanya biashara na umeshagundua wewe ni mzuri kwenye biashara gani, ifanye hiyo biashara. Tafuta watu ambao wanafanya biashara kama ya kwako, wastadi, wasome, jifunze kuhusu hiyo biashara, jichanganye na watu ambao wanafanya biashara. Inawezekana tayari una mtaji wako milioni 1, milioni 10, milioni 100, na unatamani kufanya biashara fulani. Kabla ya kuianza hiyo biashara, mtafute mtu ambaye anafanya biashara kama ya kwako. Nenda kajifunze kwake, nenda hata kaombe kazi, nenda kajitolee. Usiombe kazi ili ulipwe mshahara, nenda kajitolee ili uanze kuzi experience changamoto ambazo zinaendana na biashara ambayo unaitaka. Nenda kajue wakati gani unakuwa ni wakati wa hasara, wakati gani unakuwa wakati wa faida, wakati gani ambao unakuwa wakati ambao ni salama kuwekeza. Ukifanya hivyo utakuwa salama sana kwenye biashara yako. Baada ya mwaka mmoja au miezi 6 umemaster vizuri, basi toka pale kwenye kujitolea, nenda kaanzishe biashara yako inayofanana na kile kitu. Hapo utakuwa bora. Mimi najichanganya sana na jamii, lakini kwenye upande wa michezo mimi ni mshabiki wa mpira kwa kiasi kidogo sana. Mimi nashabikia timu yetu kubwa kabisa ya taifa, Taifa Stars. Popote nitakapocheza nitaangalia. Lakini pia mimi ni shabiki wa timu ya mabingwa Young Africans. Mabingwa Yanga bingwa. Mimi napenda wali maharage, ugali dagaa, napenda kunywa juice, napenda kunywa maji. Yes. Kipaumbele changu na vipaumbele kama viwili au vitatu. Kipaumbele cha kwanza ni Mungu. Mungu kwanza. Katika kila kitu ninachokifanya, Mungu kwanza. Kipaumbele changu cha pili ni kazi. Kazi, mimi napenda kufanya kazi sana. Na sichagui kazi. Nafanya kazi zote. Kikubwa ninachozingatia ni niwe na uwezo nayo hiyo kazi. Niifanye vizuri, nitoe kazi nzuri. Hiyo ni pili. Lakini kipaumbele cha tatu ni afya. Yes, afya yangu. Napenda sana afya yangu. Nailinda afya yangu kama kijana. Na maono mengi na vitu vingi ambavyo natamani kuvifanya baadaye, lakini siwezi kuvifanya baadaye Kama afya yangu itakuwa dhaifu au nitaiharibu afya yangu sasa hivi. Kwa hiyo lazima niilinde afya yangu, niitunze ili niwe salama sasa na baadaye. Mimi naweza kubadilika kabisa ikawa sio mimi, yani kuna vitu hutakiwi kuvigusa kwenye maisha yako. Hivi vitu ni vitu ambavyo don't touch. Kitu cha kwanza, brand. Brand. Nina brand mbili. Brand yangu ya kwanza ni kampuni. Don't ever touch my brand. Brand ya pili ni mimi mwenyewe. Nimetumia nguvu kubwa sana kubrand, kujibrand mwenyewe. Kubrand jina langu, kulifanya liwe unavyoliona leo. Hii ni jinsi ambavyo nimeiweka. Ni kitu cha tatu ambacho don't touch. Watoto. Don't touch. Don't touch my kids. Don't touch my kids. Don't touch my parents. Don't touch my parents. Kitu cha nne, don't touch. Don't touch my people. Don't touch, don't ever touch my people. Mtu yoyote ambaye yuko karibu yangu, don't touch. Lakini kubwa zaidi, kubwa kuliko haya yote ambayo nimeyataja, usicheze na imani yangu. What I believe is what I believe. What I believe is what I believe. Haujui nimetoka wapi na imani yangu. Mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Yesu. Sasa wewe usije kuja kuivuruga imani yangu. Usimguse Mungu wangu, usimguse Yesu wangu. Don't touch my pastor. Hey, usimguse mtu anayenifundisha mimi kweli. Usimguse Mungu wangu. Don't touch my church. Don't touch my Jesus. My friend. Pacome Zouzoua, Messi, Christina Shusho. Mziki obvious. White. Kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya kijana, usiogope kuanza jambo. Usiogope kujaribu. Usiogope kuweka. Usiogope kutendea kazi mawazo yako. Wakati Mungu anakuumba, alijua una uwezo wa kufanya jambo. Na wakati anakuumba, alijua unaweza kufanya wewe mwenyewe. Yaani wewe kama wewe una uwezo wa kufanya jambo bila kumtegemea mtu mwingine yoyote. Duniani hapa sisi tunategemeana, lakini ni zaidi ya 90% una uwezo wa kuzifanya wewe mwenyewe na ukaishi maisha mazuri, ukafanya kila kitu ambacho ni chema, ukawa na maisha super. Alafu hii 10 inayobakia ndio hii ambayo tunategemeana na watu wengine. Sasa usiogope kuanzisha jambo. As long as una idea, idea yako mali. Unachotakiwa kukijua tu kuanzia leo ni kujua wito wako, kujua maono yako, kujua kusudi la wewe kuwepo duniani. Ukifahamu haya mambo, utaishi vizuri sana. Anzisha chochote kitafanikiwa. Anzisha jambo lolote litakwenda. Lakini kwanza hakikisha umejitambua. Find yourself. Find yourself. Wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini? Tegemee Mungu kwa kila kitu. Muombe Mungu kwa kila kitu.
Shirikiana na Mungu kabla ya kushirikiana na wanadamu. Mweke Mungu kwanza kabla ya kupeleka idea yako yoyote kwa mtu yoyote. Mungu kwanza, mwambie Mungu, jadiliana na Mungu. Atakapoileta kwa watu, pate kibali. Wewe ni mtu imara sana, wewe ni mtu shujaa, na kila unachokifikiria kichwani kwako, hiyo ni mali.